Wanasema the church is the universal church is composed of all who truly believe in who?
Yeah.
In Christ.
Universal Church.
Bora unaamini Kristo, wewe uko katika universal church hivi.
Hakika, hakika. Hakika, hakika.
Mnaona vile Trinity ni confusion? Hata mimi nimeanza kuona kweli ni confusion. Sikuwa nimeiona kwa hiyo njia. Hata mimi nimeanza kufunuliwa akili zaidi. Naanza kuona Trinity ni confusion kabisa. Angalia.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Sasa tunaangalia kitu kinaitwa Trinity versus Godhead. Trinity versus Godhead. Trinity versus Godhead. Sasa mimi nafundisha kana kwamba hatujaisikia tena hiyo fundisho.
Yes.
Trinity versus Godhead. One, Trinity haimaanishi Godhead. Maana Godhead na Trinity vitu mbili tofauti. Jina Trinity maana yake inamaanisha three in one, while Godhead means divinity. Inamaanisha uungu, divinity, uungu. Godhead inamaanisha divinity, lakini Trinity inamaanisha three in one God. Wanamaanisha aje wenye wanaeleza Trinity? Wanaeleza hivi wenye wanaamini Trinity, na ndio maana nilikuwa nataka kutoa kitabu cha Wakatoliki watuambie hata wao wanaamini Trinity ni nini. Kwa pamoja? Kwa hivyo wanafundishaje wanaoamini Trinity? Wanafundisha hivi, tuna quote kutoka katika kitabu cha Waadventista Sabato under General Conference, wanafundisha Trinity ni nini? Tuna quote kutoka katika kitabu chao kinaitwa Fundamental Beliefs of Seventh Day Adventist, belief number 2, belief number 2 wanasema the Trinity. At belief number 2 wanasemaje? The Trinity. Na wanasema there is one God. Kwa hivyo kama tungekuwa na chalk, kama tungekuwa na mahali pa kuandika na tuko na kitu ya kuandika, angalia tungeandikaje? Angalia, nataka usome vizuri ukielewa. Inasema there is one God, Father, Son and Holy, a unity of three coeternal persons. Kwa hivyo unit of these three coeternal persons, they form one God. Kwa hivyo kama tungekuwa na chalk ama kama tungekuwa na ile felt pen ya kuandika, tungeandika God is equals to Father, Son and Holy Spirit. Umenielewa? Lakini kwa hivyo kulingana na wao Trinity inafundisha, si vile mtu mwingine atainuka na huko kando aanze kusema hapana, imaanishi hivyo. Wao wenyewe wamejisemea. Wanaposema neno Trinity wanamaanishaje? There is one God. At one God is equals to Father, Son and Holy Spirit, a unity of three coeternal persons. Umoja wa nafsi tatu ambazo zinatoshana za milele. Kwa hivyo hizo nafsi tatu ambazo zinatoshana za milele zikiletwa pamoja zinaunda Mungu mmoja. Kwa hiyo ukiondoa nafsi moja ya hizo nafsi tatu, hakuna Mungu, anabaki Mungu kilema. Hamjanielewa? Anabaki Mungu kilema. Kwa hivyo hapo hakuna Mungu, ikiondoka nafsi moja hivi pa, hapo hakuna Mungu, amebaki hakuna Mungu. Kwa hivyo kulingana na wao one God. Kwa hivyo ukisema hivyo inaanza kupinga hata maandiko hata kabla uendelee, inapinga maandiko. Maana ukisoma Yohana 3:16 fungu ambalo linapelekwa hata na watoto wa shule wadogo, wanasema for God so loved The world.
the world.
Kwa hiyo kulingana na wao, that one God who loved the world is Father, Son and Holy Spirit. But the Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son. So this one God, Father, Son and Holy Spirit, who is one God who gave his only begotten Son. Who is this only begotten Son? Umeona kuna mtihani kidogo Kwa maana Son is part of that one God who loved the world and sent the only begotten Son.
sana.
Ha? Mnanielewa? Lakini ukiwa unakula ugali na miwa, Hii inaweza ingia akilini?
No.
Kwa hivyo kulingana na wao, God, that one God, inaendelea kusema God is immortal, all powerful, all knowing, above all and ever present. He is infinite and beyond human comprehension, yet known through his self-revelation. God, who is love, is forever worthy of worship, adoration and service by the whole creation. Kwa hivyo ukisema God is immortal, all powerful, God is, unazungumzia nani na nani na nani? Father, Son and Holy Spirit. Kwa hivyo hawa watatu wanawaita, wanasema is, wanafaa kuwa is ama are. Kwa hivyo wanasema that one God is immortal and that one God is Father, Son and Holy Spirit. Wanasema that one God is immortal, or powerful or knowing, above all and ever present. Sasa kufika hapo, sasa tutarudi kuuliza Biblia tena. Father wanaendelea kusema, wanafundisha Trinity, wanafundisha, they explain Seventh Day Adventist Christians believe there is one God and that this one God is three co-eternal beings who work together in unity. The Father, the Son and the Holy Spirit have always been and always will be. Sasa basi tunataka tuangalie sasa Biblia inasema Mungu mmoja nani? Maana wao wametuambia ati Mungu mmoja ni nani? Ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio anatengeneza Mungu mmoja. Kwa hivyo akiondoka ni kama ile njiko ya mawe tatu, unaiona? Ukiondoa mawe moja, kuna njiko hapo? Hakuna njiko. Kwa hivyo Mungu anafanya, Mungu ni hivyo ya kwamba Mungu wamesimama watatu, hawa watatu ndio wanaitwa Mungu mmoja. Akiondoka mmoja wao, hakuna Mungu hapo, anabaki Mungu kilema, one God. Unaona vile fundisho la utatu ni mbaya? Si hata umeanza kuona ingia akilini, si umeanza kuona hata wewe, hata mtoto mdogo ukimwambia hivyo, hata yeye anachanganyikiwa, wewe ni Mungu aina gani huyu?
1 plus 1 plus 1 is 1.
Unaona? Sasa tupige hatua, tupige hatua. Sasa tumesikia wana utatu wanafundisha nini? Naona quote maandiko ndio haya maandiko yenye wana quote Genesis 1:26. Kwanza tuyafanyie maandiko operation kabla sisi hatujafundisha, tuyafanyie operation. Tunaanza na Genesis 1:26. Amka msomaji, tunafanyia hayo maandiko tu. Kwanza tunataka tufanyie maandiko ambayo wametoa, tuone kama yanathibitisha kwamba Mungu ni moja, Baba, Mwana, Roho. Na mkiona yenye nasema hivyo, mnisaidie hata mimi nione. Umenielewa eh? Sasa tuanze kuyafanyia operation. Tuanze na Genesis 1:26. Soma.
Nasema, Then God said, let us make man
Na iseme. Then God said, let us make man in our in our image.
image, According to our likeness.
Ehe.
Let them have dominion over
Atulia hata hapo. Hiyo ndio point tulikuwa nataka. Si wamesema and God said, let us make man in our Kwa hiyo who said?
Own.
God.
Were they speaking three or one person was speaking? One was speaking and saying let us, talking to someone else or to some others, si ndio? God said let us make, and God said let us make man in our
Own.
Now image. Sasa tunafaa kuuliza Biblia, who is in the image of God? That God said let us make man in our image. Si Biblia ndio tunafaa kuiuliza ili isionekane kana kwamba, ili tusiweke mawazo yetu tuseme hawa walikuwa wanasema, hawa walikuwa wanaongea ni watatu na hawa walikuwa wanaongea watatu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukifanya hivyo hatutakuwa tunafanyia maandiko justice, na hivyo tutakuwa tunafanya nini? Tutakuwa tunataka kuweka mawazo yetu ndani ya hiyo andiko. Hiyo andiko tunafaa turuhusu Biblia injieleze. Nipo Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza, samahani, 2:13. Soma kwanza 13, samahani, soma hiyo, ama usome Petro.
Wakorintho wa kwanza
Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 10 na wa 20. Soma hiyo.
1:20 nasema hivi: Mkijua neno hili
Naam. Mkijua neno hili
kwanza, kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, apendavyo mtu fulani tu.
katika maandiko haya upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani,
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
bali waki. Sasa kwa hivyo hatuwezi kuwa na our own private interpretation of the scriptures. Are you together? Kwa hivyo hatuwezi kusoma Genesis 1:26 tuseme unaona walikuwa watatu. Nini kimekwambia walikuwa watatu? Hakuna katika hii andiko, hakuna mahali tumeambiwa walikuwa ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Sasa tunauliza, wewe Mungu ulikuwa unaambia nani muumbe mtu kwa mfano wako? Nani ulikuwa unaambia? Wa Hebrews chapter 1 verse 1. Kwanza tunataka hii maandiko yenye wametoa hapa kwanza tuone kama ni wa kweli inathibitisha utatu ama ni waongo. Jua hata tukithibitisha hii ni uongo, hii maandiko ametoa haisupport ile, hata hiyo peke yake itakusaidia kuelewa kitu kabla tujaendelea kujifunza mambo mengine zaidi, si ndio?
Inasema, God who at various times
Atusome. God. Can you see God there? The Bible says God who
at various times
at various times and in various ways
and in various ways spoke in time past to the fathers by the prophets,
by the prophets. Continue.
as in three
As in these last days
spoken to us by his Son,
spoken to us by his Son. So we have God and we have his Son. Sasa hiyo weka kwa akili, imeingia mahali. So we have God and we have his Son. Tuko na Mungu na kuna mwanawe. Kama umenielewa lakini hapo. Mmesikia hiyo andiko vile imesema? God has spoken to us now in these last days by his what? By his Son. Kwa hivyo siku za mwisho hizi, endelea kusoma.
Whom he has appointed heir
Whom he hath appointed. So God hath appointed his Son heir of all things.
of all things,
Continue.
through whom also he made the world.
Oh, God, in making the world, he used his Son, by whom he made the world. So walikuwa wangapi wakiumba? Kulingana hiyo andiko? Wawili. Nani alikuwa anaumba? God. Alitumia nani kuumba? Mwanawe. Hebrews chapter 1 verse 1 to verse 3. Umeshika hiyo point? Haya, angalia ingine, angalia ingine. Soma Colossians chapter 1. Colossians chapter 1. Colossians chapter 1 and verse 15. Colossians chapter 1 and verse 15 to verse 16.
Inasema, is the image of the invisible God,
Na iseme, yeah, Jesus is the image of the invisible God.
the firstborn over all creation.
He is the firstborn of all creation.
All creation.
So Jesus Christ is the firstborn of all creation. So before everything was created, Jesus was born. He is the firstborn of all creation. So before creation, Jesus was the firstborn. Are you together? Umenielewa eh? Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza kabla ya viumbe vyote kuumbwa. Nashika hiyo point. Aendelea kusoma tusikie.
16.
Yeah.
For by him all things were created,
For by him, that is God. For by him all things were created.
all things were created that are in heaven and that are on earth.
So God created all things through who? Jesus Christ, who is the image of God. Unashika hiyo point? Sio Biblia inaeleweka? So kulingana na Genesis 1 verse 26, who was created? Who created? God. Through who? Through Jesus Christ. Who is? His son. His son. And Jesus Christ, who is the Son of God, is in the image of who? Of God himself. Unashika hiyo point? Si imeeleweka? Kwa hiyo Genesis 1:26, I support Trinity in any way.
Haisupport. Mumeona hivyo? Haya, tupige hatua. Andiko lingine wametumia ni Deuteronomy chapter 6 verse 4. Sisi tunatumia maandiko tunayafanyia operation kama ni kweli yana support Trinity ama ni uongo. Haya, Deuteronomy 6:4, soma. Deuteronomy chapter 6 and verse 4. Tunataka kufanyia hayo maandiko. Inasema,
Hear, O Israel,
Hear, O Israel, the Lord our God is one.
the Lord our God, the Lord is one.
So our God is one. Our God is one. Our God is one. So is this one God the Father, the Son, and the Holy Spirit? Even Jesus says so in the book of Mark chapter 12. Twende pale, verse 29. Mark 12, verse 29. Mark 12, verse 29. Mark 12, verse 29. Are we there?
Yeah.
Aha. Some 1, 2, 3.
Inasema Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Aha. Yesu akamjibu. Aha. Sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Nani anajibu? Anasema?
Yesu.
Yes.
Anamjibu nani? Kuna mtu mmoja alikuja kumuuliza swali. Kuna mtu mmoja alikuja kumuuliza swali. Alafu Yesu akamjibu akamwambia, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Endelea kusoma tusikie.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Ndiyo. Ndiyo. Achia pale. Sasa anza hata 28. Anza 28.
Inasema, na mmoja wapo wa waandishi akafika,
Naam. Na mmoja wapo wa waandishi akafika, alafu
akawasikia wakisemezana naye,
akasikiza wakisemezana na Yesu,
akatambua ya kwamba amewajibu vyema,
akatambua kwamba Yesu amewajibu vyema, alafu akamuuliza yule mwandishi,
akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
katika amri zote Ni ipi iliyo ya ngapi?
Ya kwanza.
Endelea.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Gani? Sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Yesu amemjibu akamwambia, Bwana Mungu wetu ni Bwana. Si amequote hiyo nini? Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 6 verse 4. Akamwambia Bwana Mungu wetu ni Bwana, ni wawili, ni watatu? Hapana, ni mmoja. Sasa huyo mmoja tunafaa hata soma 32. That's 2.
Inasema, yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba
Naam. Aje? Atumeji umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye.
Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Yeye.
Yeye ni watatu ama ni mmoja?
Mmoja.
Ni mmoja. 34.
Inaendelea kusema, naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara,
Naam. Na Yesu alipoona huyo mwandishi amejibu kwa kumbe hata Yesu aliona huyo mwandishi amejibu kwa busara, akasemaje?
busara, alimwambia, wewe u mbali na ufalme wa Mungu, wala
Aje? You are not far. You are not far from
the kingdom of God.
Oh. Kumbe ukiamini Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja, you are not far from the kingdom of what? Of God, from the kingdom of heaven. Tuko pamoja kufika hapo? You are not far. Wewe uko mbali. Sasa tuulize Biblia, huyo Mungu mmoja ni nani? Si hata Yesu atuambie, maana yeye tayari amekubaliana na mwandishi, si ndio? Si amekubaliana na mwandishi, akamwambia Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja. Kumbuka tunaangalia Deuteronomy chapter 6 verse 4 na tunaruhusu scripture to explain scripture line upon line. Sasa tuulize Yesu, wewe Yesu, unajua kuna Mungu mmoja na huyo Mungu mmoja ni nani? Unajua Yesu? Ndiyo. Wapi? John chapter 17 verse 1. Tusome hapo. John 17. Na Yesu amekubaliana na mwandishi na akamwambia, ikiwa unajua hivyo, wewe hauko mbali na ufalme wa wapi? Wa Mungu.
Inasema, maneno hayo aliyasema Yesu,
Na isema maneno hayo aliyasema Yesu,
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
akaelekeza macho yake wapi? Na Yesu wako wapi sasa hizo?
Ako duniani akielekeza macho wapi? Alafu akasemaje?
Akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Aje? Tulia. Kwani Yesu alikuwa na kichaa anaangalia mbinguni na asijue kwamba mbinguni kuna Baba? Aite mwenye anajua yuko huko. Akasemaje?
Mtukuze.
Baba,
Saa imekwisha kufika,
saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe.
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Tulia. Kwa hivyo Yesu alijua mbinguni kuna nani? Kuna Baba. Na alipojua mbinguni kuna Baba, alipoinua macho yake mbinguni akasema, Baba, umtukuze mwana. Kwa hiyo kuna Baba na kuna mwana wa nani? Na kuna mwanawe. Huyo Baba, huyo Baba. Soma mstari wa 3.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Naam. Sasa Yesu akiaddress Baba akasema, na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
wakujue wewe, si mimi, wakujue wewe, e Mungu wa.
wa pekee wa kweli,
Kumbe huyo Baba ndiye Mungu,
wa pekee wa kweli,
kumbe huyo Baba wa mbinguni ndiye Mungu wa pekee wa kweli.
kweli.
Huyo Baba ndiye Mungu wa pekee wa kweli, ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Kumbe Mungu wa pekee wa kweli ni nani? Ni Baba. Baba wa nani? Wa Yesu. Yohana 20:17. Sasa unaona hii ni kama ina support Trinity hii. Na support kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho. Hapana, hii support. John 20 verse 17.
Inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Na iseme. Yesu akamwambia, usinishike, maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Ukawaambia aje? Ninafaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Tulia. Sio Biblia iko sawa? Si ni rahisi tu. Sio ni maandiko na iko rahisi. Angalia rafiki. Rafiki. Angalia. Ninapaa kwenda kwa nani? Kwa Baba yangu ambaye ni baba yenu na kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Yesu akamaliza chapter. Akasema kumbe Mungu Baba yangu ndiye bado Mungu wangu na ndiye baba yenu na ndiye Mungu wenu. Sasa amemaliza? Haya, sasa angalia. Hiyo limekataa. Hiyo andiko limekataa. Si limekataa? Haya. Kabla soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:6. Soma hiyo. Sasa ituambie vizuri tu, ituambie. Nasemaje? Wakorintho wa kwanza 8:6. Samahani.
Inasema, lakini kwetu sisi
Naam. Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu Baba, ambaye vitu vyote.
aliye Ngoja. Wana utatu wangeamua kusoma hii andiko, wangesoma aje? Tusome kama wana utatu vile wanasoma. Trinitarians wakianza kusoma hii andiko. Rudia andiko.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja, Baba
Ndio.
Mwana,
kwa utatu.
Sasa rudia sasa na tusome sasa vizuri. Na msikize kwa makini. Kama ingekuwa wana utatu tunasoma, wana utatu tunasoma, tusome.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Na hivyo ndio andiko hii inasema. So tutatafuta turekebishe, tutafute kalamu, tuvute, turekebishe, tuandike vingine, si ndio? Kwa hivyo kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye nani?
Baba.
Lakini wanautatu wanasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye
Baba, Mwana na Roho.
Asante. Turekebishe maandiko. Ateremka na andiko. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Baba.
Kwa hivyo kwetu sisi, mimi nikiwemo, kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, bila kuongeza.
Baba,
Kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba.
Baba.
Sisome Kiingereza.
Yet for us there is one God,
Yet for us there is one God,
God,
the Father of whom all
At the Father of whom Eh?
all things,
and we are for him. One And one Lord
And one Lord Jesus Christ.
Jesus.
So we have one God.
through whom all things.
Achia pale. To us we have one God who is the Father.
God.
Trinitarians, to us there is one God, Father, Son, and the Holy Spirit. Do we believe the Bible or do we?
And when they reach one Lord,
Pardon?
Trinity wakifika hapa and one Lord Jesus Christ wataongeza nini hapo?
Wataongeza nini? Si unaona watakuwa kwa mtihani. So Trinitarians will say there, but to us there is one God, the Father, the Son, and the Holy Spirit,
Father, Son, and one Lord.
and one Lord. Sasa hapo ndio wataingia kwa mtihani.
Jesus.
Sasa hata manne sasa. Manne saa hii hapa.
Eh. Unaona?
Kama hapo mahali pa kwanza hiyo ni wanne.
Wanaingia wanne.
Sasa wameharibu tu mtihani.
Wameharibu hata hiyo Trinity, sijui wataitaje sasa tena. Unaona wako na mtihani. Kwa hivyo Trinitarians wako na kibarua. Wako na kibarua kigumu. Kigumu kabisa. Twende Isaya 6:8.
Mtumishi, mtumishi, kuna kitu nimesoma.
Naam. Naam.
And God said, let us make man in our own image.
Image.
The Holy Spirit is not in the image of God the Father.
Naam.
And therefore, that is qualifies Trinity.
Sure.
That's what I've learned
Completely. Only Jesus Christ, who is in the image of God the Father.
of the Father.
And that's why God said and told his Son, let us make man in our own image. So Christ is in the image of God the Father.
Kwa hivyo God na Christ wana image.
Yeah.
The same.
Wako na the same image. Tumesoma Colossians chapter 1 verse 15 to 16. Tukasoma Hebrews chapter 1 verse 1 to verse 3. Tukaona when God was saying let us make man in our own image, he was talking to his son. Sasa wanasema God is, lakini God is, that one God is, God is, that one God, maana is singular, si ndio? Wanamaanisha that one God is Father, Son, and Holy Spirit. A unit of three coeternal persons. Three persons. Can we say is or are? Unaona? So wana bring confusion.
Hiyo grammar sasa, I think hata kama mtu alienda shule, that grammar is broken. It's ambiguous.
Kabisa. Unaona? So mwenye ameenda shule anajua persons. We cannot say is, but we have to say are, not is.
E R.
Hata grammar yenyewe ni confusion. So this is Babylon. Confusion. No. Three in one God is total confusion.
Hiyo ndio tumekuwa kwao for many years until we retired, we were teaching three in one.
No.
Walimu wanafunza.
Nataka nikuonyeshe kitu ambacho walifanya. Nataka nikuonyeshe. Tutarudi kwa fundamental principles of Seventh Day Adventist original kabla sijakuwa alterated, kabla sijaharibiwa, tutazisoma tuangalie kama maana
Bado ziko.
Roho nabii ziko.
ziko zenye kina ile nchi wetu waliamini au kuamini hizi original Seventh Day Adventist hawakuamini hizi vitu.
Not beliefs, principles.
Waliamini fundamental principles, not fundamental beliefs. Sasa kuna kitu nitaonyesha leo. Sasa angalia, wanataka waingize hiyo mambo yao kwa watu kabisa, ikolee. Sasa sikiza. Haya, twende Isaya 6:8. Sisi tunataka kuangalia kama hii ina prove Trinity. Tayari hii haija prove Trinity, hii imekatana na Trinity. Sasa twende Isaya 8 8 6:8. Nani anasoma?
Inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani?
Naam. Ehe. Aje. Ni mtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Tulia. Sasa wakisikia hiyo andiko wanasema, nani atakaye kwenda kwa niaba yetu ama kwa ajili yetu? Anasema unaona, hapo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni mtume nani?
Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Sasa anasema hao ni wangapi? Watatu. Hao sisi ni watatu. Ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hapo ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu?
Hapana.
Hapana. Ni watu. God and Christ. God and Christ. Nikuonyeshe kitu. Revelation 1:1. Nataka uone kitu hapo. Hiyo andiko tumelisoma kwa muda mrefu, lakini tujaisoma tukitafakari. Si tusome tukitafakari. Nani anasoma?
Inasema Ufunuo wa Yesu Kristo.
Na iseme. Ufunuo wa Yesu Kristo. Sasa mzee utatulia sasa. Ubarikiwe. Ufunuo wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu Kristo.
Aliopewa na Mungu.
Ati ufunuo ni wa Yesu Kristo alipewa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani? Na kuna Yesu Kristo. Lakini wao uko wakienda kwa hiyo andiko watasemaje? Watasema huyo Mungu, ufunuo ni wa Yesu Kristo na alipewa na Mungu. Kwa hivyo Yesu Kristo alipewa na Mungu mgani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Kulingana na wao watasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu.
Kulingana na wao.
Kwa hivyo Yesu Kristo alipewa ufunuo na nani? Na Mungu. Na huyo Mungu ni nani?
Baba,
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu is not part of that one God. Sijui kama umeelewa kitu.
The fourth person.
Eh?
Hapo amekuwa the fourth person.
Is the fourth person.
Amekuwa the fourth person and not the Son, because we have the Father, the Son and the Holy Spirit as one God, and Jesus Christ is receiving a revelation from who?
God.
From God. And that one God is Father, Son and Holy Spirit. Umeona confusion ya nini?
Zaidi.
Umeona confusion? Hey, sasa tusome sasa microscopically tukielewa. Inasema
Awaonyeshe watumwa wake ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
anza vizuri. Alio Kwa hivyo ufunuo ni wa Yesu Kristo, lakini alipewa na nani?
Na Mungu.
Ili
Awaonyeshe watumwa wake mambo
awaonyeshe watumwa wake mambo
ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Naye
Naye akatuma kwa mkono wa malaika.
Nani alitumwa?
Yesu Kristo.
Nani alitumwa?
Malaika.
Ni malaika. Amuonyeshe,
Akaonyeshe mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, mambo yote aliyoyaona.
na ushuhuda yani Kwa hivyo kama tungekuwa tunaandika tungeandika nani? God, Christ,
Angel,
Angel, and then John and the servants. Sisi tumetumiwa. Si Yohana ameandika ili sisi tusome. Ndio inasema area soma mstari wa 3. Blessed are those who read and those who hear the words of this prophecy. Tuko pamoja, eh? So we have God, we have Christ, and then we have Angels.
Angel.
Angels. Zimekuonyesha hiyo hierarchy. God, Christ, angels. 5:21, First Timothy. Kwa hiyo anaposema ni nani atakaye kwenda, si hata umeona ni nani ametumwa? Nani? Ufunuo wa Yesu Kristo, si ndio? Amepewa na nani?
Na Baba.
Na Mungu Baba, ili aonyeshe watumwa wake mambo ambayo anabudi kwako upe, naye akatuma kwa mkono wa nini? Wa malaika. Kwa hivyo malaika ametumwa, kaambiwa enda peleka ujumbe, peleka kwa ajili yetu, mimi na Baba. Umeona Mungu Roho hapo? Where was God the Holy Spirit? Hata ajui hiyo, hayuko kwa hiyo hierarchy ya kutumana, hayuko. Amepotelea wapi? God the Holy Spirit ako wapi? Haya, enda kwa First Timothy chapter 5 verse 21. Tunataka kuangalia kama elder, tunaangalia hao wanatuambia one God is Father, Son and Holy Spirit. Kwa hivyo ukichukua Mungu ni Baba, Mwana, Roho.
I charge you before God.
Kidogo tu, kidogo tu. Na wametoa mafungu haya, Genesis 1:26, Deuteronomy 6:4. Sasa hili tuwafanyie justice, tufanyie maandiko justice na tuone kama utatu ni ukweli. Lazima tuchukue maandiko tuyachunguze, tuone kama ina support Trinity. Sasa tumeanza na hii tukaona kumbe hata isupport Trinity. Tukaona kumbe Mungu aliyesema tuumbe mtu kwa mfano wetu alikuwa anaambia mwanawe ambaye ni Yesu, waumbe mtu kwa mfano wake. Deuteronomy 6:4 tukaona one God Listen, O Israel, the Lord our God is one. Na tukaona huyo ni nani? Ni the Father. The Father. Sasa tuko hapa Isaya. Nani atakaye kwenda kwa niaba yetu, kwa ajili yetu? Na tumeona hierarchy. God, Christ, then angels, and then the servants of God, including John. Asoma. 5:21.
I charge you before God.
I charge you before God. Weka hiyo mahali. God. I charge you before God
and the Lord Jesus Christ.
And the Lord Jesus. So we have God and we have Jesus Christ, the Lord. Endelea.
And the elect angels,
And the elect angels.
So that you observe these things without prejudice.
So that we observe those things.
Without prejudice.
Achia hapo. Where is God the Holy Spirit? Umemwona? Mbona anaachwa kwa hesabu ya mambo ya muhimu? Mbona anaachwa? I charge you before God and before the Lord Jesus Christ and the elect angels.
Lord Jesus.
God the Holy Spirit ako wapi? So we have God and we have Lord Jesus Christ. Tumeona? So utatu ni uongo. Twende Matthew 28 verse 19.
Matthew
28 verse 19. Matthew 28 verse 19. Sasa tuangalie, je, Matthew ina support pia Trinity? Kwanza hapo ndio najifichia. Matthew 28 verse 19. Soma.
Go therefore
Inasema,
Go ye therefore
and make disciples
and make disciples.
of all the nations, baptizing them in the name
Endelea. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
of the Father and of the Son and of the Holy
And of the Holy Spirit. And of the Holy Spirit. Kwa pamoja. Baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Question. Hao watatu wametajwa the Father, the Son and the Holy Spirit. In the names or in the name? In the name one. Not in the names. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So it is a threefold name. Sasa si hata tunaweza kuuliza, tuulize Biblia, au watatu ndio wanaeleza Mungu mmoja, maana wana utatu, wanaenda kwa hiyo andiko nasema, unaona wako watatu. Kwa hivyo hao watatu wanaeleza Mungu mmoja. Hiyo andiko imesema hao watatu ni Mungu mmoja. Imesema hivyo? Ni hivyo imesema hiyo andiko? Hapana, haijasema hivyo. Haijasema hivyo. Inamaanisha nini? Hao watatu, si tunafaa kuuliza Biblia hao watatu ni kina nani? Si tuulize Biblia? The name of the Father and of the Son of the Holy Spirit, a threefold name. Sasa fungua 2 Corinthians chapter 13 and verse 14. Mimi nataka tukwame kwa Biblia, hata mimi sijaingia kwa roho nabii hata mahali. Maana huko nitakuja kuingia wakati sasa nafundisha. Sasa si tu 2 Corinthians chapter 13 and verse 14.
Inasema, neema ya Bwana Yesu Kristo,
Naam. Neema ya Bwana Yesu Kristo.
Kristo,
Kwa hivyo Yesu Kristo ni Bwana, si ndio? Endelea.
Na pendo la Mungu.
Na pendo la Mungu. Swali. Ngoja kidogo. Na pendo la nani? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la nani? Mungu amewekwa kando na Yesu Kristo kando. Kweli ama uongo? Sasa hawa kituambia Mungu mmoja ni Father, Son and Holy Spirit, inamaanisha? So tumeambiwa pendo la anza tena.
Neema ya Bwana Yesu Kristo,
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu,
na pendo la Mungu, na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Tulia, na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu analeta ushirika. Kwa hivyo ushirika wa hata sisi na Mungu, ushirika wa Kristo na Mungu unaletwa na Roho. Unashika hiyo? It is the Holy Spirit which brings unity. Unity. Ukitaka kuona ni ukweli. Kutaka kuona ni ukweli, kile kinafanya tuwe na unity ni Roho Mtakatifu. John 17. Kwanza Roho Mtakatifu ni Mungu Roho ama ni sehemu ya Mungu?
Ni Mungu Roho. Hebu kwanza soma Warumi 8:9 ndio sasa tunakuonyesha sasa ushirika. Kile kinafanya si tuwe na ushirika ama unity ni Roho. Asoma hiyo. Romans chapter 8 verse 9, msomaji.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ngoja. Ikiwa Roho wa nani?
Wa Mungu.
Mwanadamu ako na roho? Ataitwa aje? Roho wa binadamu, si ndio? Roho wa binadamu, si ndio? Hatutakuja huko pole pole, hatuna haraka. Kwa hivyo anaitwa Mungu Roho ama anaitwa Roho wa Mungu?
Roho wa Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna roho wake. Kwa hivyo kuna Mungu kando na alafu kuna roho wa huyo Mungu, si ndio?
Yes. No, the Spirit is of God.
Okay. Unaona? Kwa hivyo the spirit is of God himself. Kwa pamoja? Kwa hivyo kuna Mungu na Mungu ako na roho wake. Kama vile pia mwanadamu ako na roho wake. Umeshika hiyo point? Lakini kusema ati Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho, hiyo ni ukweli? Hapana. Kwa hivyo Yesu anaposema endeni mkawabatize katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ni kwa sababu Kristo amerithi hata pia hiyo jina la baba yake. Unajua hivyo? John 17:11, soma. Yohana 17:11.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hao.
Tulia. Kwa jina lako ulilonipa, kwa jina lako ulilonipa. Kumbe Yesu amepewa jina la nani? Baba yake. John 5:43. Soma hata Kiingereza. John 5:43. Yesu ako na jina la Mungu. Yesu ni jina la Mungu ako nalo. Hebu soma usikie. 5:23, 5:43 John, 5:43 John.
Inasema hivi.
Do not
Think that I shall accuse you to the Father.
John 5:43.
Inasema I am come in my Father's name.
I have come in my Father's name.
Name.
And
Inasema and you receive me not.
you receive me not. Tulia. I have come in my Father's name. So Jesus came
In his father's name.
In his Father's name.
in his Father's name. Nimewambia naitwa Joelram Mutisya. But my father ama baba yangu anaitwa Kilonzo. Hapa mtu akiniita Mr. Kilonzo ni nyamaza.
Umeridi kutoka kwa Wewe peke yako ndio utajulikana.
Simwili.
Nitaitika, si ndio? Ukiniita Kilonzo, Mr. Kilonzo, nitaitika. Kwa nini?
Si umerithi kutoka
Ni yeye nimerithi jina la baba yangu. Lakini tukiwa hapa na baba yangu, mimi na Kilonzo, muitane Kilonzo, nani anafaa kuitika? Baba yangu. Umenielewa? Lakini saa hii niko na jina la nani?
Baba.
Na nikiitwa hiyo jina nitafanya nini?
Utaitika.
Umeiona kwa mkutano, mtu ametoka kwa ofisi ya gavana akiaddress mkutano na ametumwa na gavana, anasema nimekuja kwa niaba yake.
Kwa niaba ya
Kwa hivyo mkiniona ni kama mmeona nani?
Baba.
Hivyo ni rais, mamlaka yale ambayo baba amenipatia, sasa nimekuja kwayo. Jina lake nimekuja kwalo. Ni kama vile babangu mzazi yao na kampuni kubwa, na hiyo kampuni nipeleke huko twende na yeye kwa hiyo kampuni. Ako na wafanyikazi wengi, enda waambie mkiona huyu kijana yangu ni kama mmeniona. Mamlaka niliyo nayo kwa hii kampuni kama director, hata huyu kijana yangu ni director wa hii kampuni. Mkimuona mmeniona, mkimuona mmeniona. Kwa hivyo akikuja hapa amekuja kwa jina kubwa la mwenye kampuni ambaye ni Kilonzo. Mmenishika lakini hivi Yesu alikuja kwa jina la baba yake. Kwa hivyo jina lolote baba ataitwa, Yesu akiitwa ataitika ama atakataa? Yesu akiitwa I am ataitika. Kwa nini?
He has been given.
Lakini tutakuja huko. Hapa tunaangalia hii mafungu yao hii wamepeana ya kusupport utatu na support ama inapinga.
Inapinga.
Napinga.
Yohana 3:16 si wameitoa hapo? Si somo. 3:16 Yohana.
Si wanametoa wakimaanisha wana support Trinity. Si hapa wamequote 3:16 John. Hatuisome.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Na isome. Tulia. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanawe pekee. Sasa kwa mujibu wao, huyu Mungu ambaye alipenda ulimwengu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana
Huyo Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wakiwa watatu hivyo, ndiye Mungu mmoja akatoa mwanawe pekee.
akatoa
Nani huyo? Maana Son is part of that one God who sent his only begotten Son. Who is this only begotten Son of this one God, who is God the Father, God Father, Son and Holy Spirit? Umeona confusion? Yeah. So hii ina support utatu.
Lazima.
Na wamequote ya nini? First Corinthians, Second Corinthians chapter 1 verse 21 na 22. Si ndio hiyo wamequote hapa? Second Corinthians chapter 1 verse 21 na 22. Isome.
Inasema, basi yeye atufanyaye imara pamoja
Basi yeye anayetufanya imara
pamoja nanyi katika Kristo,
pamoja nanyi katika Kristo. Kwa hivyo kuna yeye anatufanya imara kupitia Kristo. Kuna mwenye anatufanya imara kupitia nani?
Kristo.
Endelea.
Na kututia mafuta ni Mungu.
Na kututia mafuta. Ati ni nani?
Ni Mungu.
Kumbe ni Mungu anatufanya imara kupitia nani? Lakini kwa mujibu wao Mungu ni mmoja, ni nani? Baba.
Kulingana na wao ni wanne.
Ni wanne.
They should be four.
They should be four.
Yes.
They should be four persons. Three persons making one God, and then this that And there another one who is Jesus Christ.
There's another one.
Mnaona vile Trinity ni confusion? Hata mimi nimeanza kuona kweli ni confusion. Sikuwa nimeiona kwa hiyo njia. Hata mimi nimeanza kufunuliwa akili zaidi. Nimeanza kuona Trinity ni confusion kabisa. Angalia, hii tayari tulikuwa tumesoma. Twende Ephesians chapter 4 verse 4 to verse 6. Leo tu tunataka tuangalie, je, hii mafungu yote wamequote ina support Trinity ama ni uongo?
Inasema,
Na kama unatufuatilia na unaamini Trinity, wanafuatilia kwa mtandao. Kama unaamini Trinity, tumekupatia kibarua hii mafungu, enda uchunguze tena vizuri uone kama ina support Trinity. Sisi tunachunguza saa hii. Asoma. Nani anasoma?
Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja
Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito Wenu.
wenu.
Endelea.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote.
Bwana ni mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ati ndio. Tulia. Naye ni baba wote. Mungu mmoja, naye ni baba wao.
Wote.
Mungu mmoja, naye ni baba wao.
Wote.
Lakini kama wao wangekuwa wana utatu, wangekuwa wanasoma hii andiko, wangesema Mungu mmoja naye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa wote.
Baba, Mwana
Wangerekebisha andiko.
Mungu mmoja, Baba wa wote.
Si umeona anarekebisha? Kwa hiyo lazima tuangalie hata bila hata kwenda kwa roho nabii. Kwa Biblia tu peke yake. Unaona hawa wameamini utatu, wamepotoka, lakini hawajajua. Hawajajua na sikupenda kwao, hawajui.
No, the persons who are misleading, they know that they are misleading us.
True. Colossians chapter 2 verse 8. Alafu tukuje hii andiko la mwisho tuone kama ni kweli ina support Trinity. Colossians chapter 2 verse 8. Kizungu soma.
Nasema, beware lest any man
Naam. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit,
spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men,
after the traditions of men,
after the rudiments of the world,
after the rudiments of the world, and not after Christ.
and not after Christ.
We must beware that anyone spoil you through Through philosophy.
Philosophy.
So philosophy imeathiri akili za watu wengi. Philosophy. Hiyo Philosophy, human philosophy imefanya watu waondokee the simple teachings of Jesus Christ. Yaani kueleza uungu ni rahisi sana kwa Biblia, lakini kwa sababu ya philosophy imefanya watu wengi wameondokea ukweli na wakafikiria bado wako katika ukweli. Aya, tusome hii First Peter chapter 1 verse 2.
Hii ndio wazi.
Aisome.
Inasema hivi, elect according to the foreknowledge of God the Father,
Naam. According to the knowledge of of God the Father,
of the Father, the Father, through sanctification of the Spirit,
through the sanctification of the Spirit,
unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ.
Tulia. Mumesikia hiyo andiko? Rudia.
Inasema elect according to the foreknowledge of God the Father, the knowledge,
Elect according to the knowledge of God the Father.
the God the Father,
Kama ingekuwa ni wao wangesema God the Father, the Son and the Holy
Spirit.
But imetuambia God the Father. So God is the Father. Alafu endelea.
Through sanctification of the Spirit,
Through the sanctification of the Spirit, and we have seen that Spirit is the Spirit of who?
God.
Of God. Endelea.
Unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ.
Sprinkling of the blood of Jesus Christ. Sasa ingekuwa ni Trinitarians Wangefika watano sasa.
Wangefika watano sasa.
Juu wangesema knowledge of God the Father, Son and Holy Spirit, and then sanctification of the Holy Spirit, of the Spirit, si ndio?
The Father, Spirit. Yes.
And
The sprinkling.
Sprinkling of the blood of Jesus Christ.
Christ.
Wanafika wangapi hao?
Five.
Five personalities. Sasa tungekuwa kwa mtihani mwingine. Unaona vile Trinitarians wamekuwa confused na wanataka kutumia maandiko ya Mungu vibaya. Wanataka kutumia. They are misquoting scriptures. Soma First Peter. Second Peter chapter 3 verse 15. Wanataka kumisuse scriptures na kutumia maandiko vibaya. Wanatumia maandiko vibaya.
Second Peter.
Second Peter chapter 3 verse 15 to verse 16.
Nanyi uhesabuni uvumilivu
Tuhesabu uvumilivu wa Bwana wetu kwamba ni wokovu,
wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu zetu
kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
Paulo alivyowaandikia kwa hekima
kwa hekima aliyofanya nini?
Aliyopewa,
Aliyopewa. Paulo alipewa hekima. Endelea.
Vile vile kama katika nyaraka
Nyaraka zake zote
pia akitoa humu habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo
Katika nyaraka za Paulo
yamo mambo ambayo
yamo mambo ambayo ni ndiyo kuelewa nayo.
vigumu
Na mambo hayo
na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara
ndiyo wasio imara, watu ambao wako imara ndiyo
huyapotoa,
wanayapotoa kama vile
kama vile
wayapotoavyo na maandiko mengine kwa upotevu wao wenyewe.
maandiko mengine
Kwa hivyo kumbe kuna watu wanataka kupotea,
Wameamua.
Wameamua wapotee, wanapotoa maandiko ili wapotee, wapotee. Nipe Yuda 1:3. Yuda 1. Kumbe kuna watu wanataka tu na wataki wapotee peke yao. Sasa wanatafuta vile watapotea na watu we.
Inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya
Yuda 1:3, twende. Nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi zote, naliona imenilazimu kuandikia kwamba muishindanie
kuandikia ni wetu sisi ili niwaonye kwamba mwishindanie imani watakatifu mara moja tu.
Walio Waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Tushindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hiyo watakatifu wote katika Agano la Kale, katika Agano Jipya, na watakatifu wote hata wakati huu Walikabidhiwa imani moja. Hatujamaliza. Hiyo imani waliokabidhiwa, walikabidhiwa imani moja. Sasa sikiza kwa makini. Endelea.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu waliojiingiza kwa siri, walioandikiwa hukumu hii.
watu walioandikiwa Makafiri, Makafiri,
Nani hao? Wanaitwa makafiri. Ndiyo.
Wabadilio neema ya Mungu wetu ufisadi,
kuwa wamebadilisha neema ya Mungu wetu, wameifanya kuwa ni ufisadi. Soma tusikie.
Nao umkana yeye aliye peke yake Mola,
Wanamkana yeye aliye peke yake Mola, wanamkana yeye aliye peke yake Mola.
Mola.
Tumeona ni nani? Ni Mungu Baba, si ndiye aliye peke yake Mola? Si tumeambiwa ndiye Mungu mmoja wa pekee wa kweli, si ndio? Wanamkana yeye aliye peke yake Mola na nani tena?
Na Bwana wetu Yesu Kristo.
Wangapi hao? Wawili. Umesikia watatu hapo? Umesikia watatu? Ati watatu wanapenda Mungu mmoja. Kwa hivyo wanakana yeye aliye peke yake Mola na wanakana Bwana wetu Yesu Kristo. Na nikwambie, hao ni wapinga Kristo. Wameitwa kwanza makafiri. Wamebadilisha neema ya Mungu wetu, wameifanya kuwa ni uongo. Wamekana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Wangapi? Wawili. Sasa sikiza Yohana wa kwanza, alafu nikuonyeshe. Wote weje waliamini ukweli, waliamini Mungu mmoja ambaye ni Baba, na waliamini Yesu ni mwanawe na Yesu ndiye Bwana wetu. Nasoma wapi?
Yohana 2:22.
Twende.
Inasema Yohana wa kwanza.
Naam. Yohana wa kwanza 2.
22.
Kwanza soma 18.
18 inasema hivi: Watoto, ni wakati wa mwisho, Na kama mlivyomsikia
Safi. Ni wakati wa mwisho. Na kama mlivyosikia kwamba
mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo,
mpinga Kristo yuaja, ati wapinga Kristo wengi wamefanya nini?
Kwisha kuwapo.
Wamekwisha kuwapo. Twende.
Kwa sababu hiyo tunajua kuwa ulikuwa ni wakati wa mwisho,
Ati tunajua kwamba ni wakati wa nini?
Wa mwisho.
Kwa hivyo nini kinatusaidia kuelewa kwamba ni wakati wa mwisho? Ni wapinga Kristo kwa wengi. Kwa hivyo tusiangalie kana kwamba kuna mpinga Kristo, lakini wale ambao wanafuata sisi hiyo mpinga Kristo hata wao wanakuwa wapinga Kristo. Ndio maana wapinga Kristo wanakuwa wengi. Sasa leo wapinga Kristo ni wengi. Watu watapinga Yesu kwa njia gani? 12:48. Ah, malizia kwanza andiko 22, twende.
Inasema hivi: Who is a liar
Ndiyo. Nani huyu ni mwongo? Eh?
but he that denied that Jesus is the Christ,
Ati anadai kwamba Jesus is the Christ.
Christ. He is Antichrist
He is Antichrist.
that denied the Father and the Son.
Tulia. Ati anakana nani? Baba na Mwana. Huyo ni Antichrist. Mtu yeyote ambaye anakana Yesu ni Kristo, anamkana Baba na Mwana, huyo ni mpinga Kristo. Kwa nini? Maana Petro, kanisa la Mungu lilijengwa katika msingi ambao Petro alizungumza. Sikia hii. Matthew chapter 16 verse 13. Matthew 16 verse 13. Lakini nataka tusome 16 16. Soma hiyo. Awe nitolee Faith of the 12.
Inasema, Simioni Petro akajibu akasema,
Naam. Umeiona? Haya. Simioni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiye Kristo, The Savage Seeker, page 412. Ati Petro alijibu akasemaje?
Wewe ndiwe Kristo,
Wewe ndiye Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai. Ati Petro alijibu akasemaje? Wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Petro alijua ya kwamba kuna Mungu na kuna Kristo ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Kumbe Kristo maana yake ni mwana wa Mungu aliye hai, si ndio? Maana Petro alijibu akasema, wewe ndiye Petro, yaani mti wa mafuta, mwana wa Mungu aliye hai. Umeshika hiyo point? Petro alipoulizwa, wakati wanafunzi wa Yesu waliulizwa, nyinyi mnaniona kuwa mimi ni nani? Maana kwanza aliuliza watu wananena kuwa mimi ni nani? Akaanza kujibu. Wengine wanasema wewe ni Elijah, wewe ni Yeremia, wewe ni Yohana, wewe ni mmojawapo wa manabii. Akawageukia akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Wakasemaje? Petro akajibu akasema kwa haraka, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Swali, alikataa? Yesu alimwambia umekosea. Soma, teremka na andiko.
Inasema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni
Ehe. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
ndio ati mwili na damu hazikukufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni. Achia hapo. Nani alimfunulia? Kumbe Yesu alisema kuna baba yake ako wapi? Amefunulia nani? Petro akamfunuliaje? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye Maana yake kuna Mungu na kuna Kristo aliye ni mwana wa nani?
Hai.
Wa Mungu. Na tumeambiwa imani waliokabidhiwa takatifu mara moja tu. Wale ambao ni makafiri wapinga Kristo wanakana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Umeshika hiyo point? Sasa wale ambao wanasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho, si wanakana? Wanakana Baba kama Mungu na ako na mwanao Yesu Kristo, si wanakana? So wamekuwa ni wapinga Kristo, tena wamekuwa makafiri, wanabadilisha neema ya Mungu wanaifanya kuwa ni uongo. Sasa sikiza hiyo swali ambayo Petro alijibu, sikia vile inasema Desire of Ages 4:12.
Nianze tu ama wapi?
Anzia, unaona 1 mahali Petro anajibu, mahali Petro anajibu, anzia hapo.
Oh, sawa. Inasema hivi, from the first Peter had believed Jesus to be the Messiah.
Kutoka mwanzo Petro aliamini kwamba Yesu ni Masihi. Endelea.
Many others who had been convicted by the preaching of John the Baptist and had accepted Christ began to doubt as to John's mission when he was imprisoned and put to death.
Sasa wengi walianza kuwa na shaka kuhusu ushuhuda wa Yohana Mbatizaji walipoona ameshikwa amewekwa gerezani. Endelea.
Inasema the fascinating cause of those who preached yesterday and condemned today did not destroy the faith of the true follower of Savior.
Hiyo haikuharibu imani ya wale ambao walikuwa ni wafuasi wa kweli wa nani? Wa Kristo Yesu. Endelea.
Peter declared,
Petro akasema hivi, akasemaje?
Thou art the Christ,
Ati thou art the Christ, the Son of the living God.
the Son of the living God.
Christ, the Son of the living God, meaning there is the living God and there is Jesus Christ. Endelea.
He waited not for kingly honors to crown his Lord, but accepted him in his humiliation.
Alimkubali Kristo kama ni mwana wa Mungu katika unyenyekevu wake. Mami, ona, asoma tusikie.
Nasema hivi, Jesus answered Peter saying, Blessed art thou, Simon Barjona, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven.
Ndiyo. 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 Soma.
The truth which Peter had confessed
The truth which Peter had confessed
is the foundation of the believer's faith.
Tulia. Is the foundation of the believer's faith. That is the foundation of God's church.
It is that which Christ himself has declared to be eternal life.
Tulia. Hiyo ndio pia Christ has declared to be eternal life. And this is life eternal, that they may know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent. Umeshika hiyo point? It is eternal life. And that is the foundation of the true church. Kanisa lolote likiondokea that foundation, hiyo si kanisa la kweli la Mungu, kanisa la uongo. Nasikia mami? So that is the foundation of the true church. Sasa tuangalie the foundation of the true church. Seventh Day Adventist waliamini nini? Angalia hapo. Angalia hapo. Umeona hapo? Umeona hapo? Ukiwa na simu na iko na roho nabii, hata ile United States ya blue kama uko nayo, andika FP 1889, andika hivyo. Andika FP kwa simu yako, ile app ya blue ya Ellen G. White. Hata ukishindwa kuandika hapo, enda kwa Google, andika FP 1889, weke space, alafu andike page 147 paragraph dot 1. 147 paragraph 1. Sasa FP 1889 inaandikwa pamoja FP, maana FP inasimamia fundamental principles.
Tuko pamoja? Alafu 1889 imesimamia mwaka ambayo ilikuwa published. Ellen G. White alikuwa amekufa mwaka huo 1889. Ellen G. White alikufa mwaka gani? 1915. So just immediately, just before, na uone hii vizuri. Sasa hii nataka uione vizuri. Just before the rejection of 1888 message, the fundamental principles were published in the year 1782. 1872, sorry, 1872. Just prior to General Conference rejecting the 1888 message, it was published. The fundamental principles were published in the year 1872. So ukitaka pia kuzisoma unaweza kuzisoma kwa FB 1872 ziliandikwa pia, unaweza soma hapo. Uandike page 3 paragraph 1. Page 3 paragraph 1. But just after, just after, just past, just after 1888, rejection of 1888 message, the year 1889 walipublish tena the fundamental principles. Kwa nini walipublish? Ili wakumbushe watu this is still our message. We cannot step off this foundation which God has given us. Amumenielewa? Lakini kufika hapo, wangapi tuko pamoja? Kwa hivyo hizi fundamental principles za Seventh Day Adventist, soma pale juu inaandikwa Fundamental Principles of Seventh Day Adventist, na hii inapatikana kwa Ellen G. White State, ndio hii. Haya, Fundamental Principles of Seventh Day Adventist. Kwa hivyo Seventh Day Adventist, hizi ndio fundamental principles zao. Sasa mkombee hizi na fundamental beliefs. Hata nitaziweka hapa fundamental beliefs. Lakini sasa kidogo tusome. Inasema as elsewhere stated. Umeona hivyo? Ni wapi tena nimesema ilikuwa stated? Mwaka gani? 1870? 1872. Kwa hivyo mara ya kwanza fundamental principles were published in the year 1872. So in the year 1889 wakastate tena their principles. Sasa nasema as elsewhere stated, that was in 1872. Sasa as elsewhere stated, Seventh Day Adventists have no creed
but the Bible.
But the Bible. Kwa hivyo waanza Sabato hawana kanuni ya kanisa. Oh, kumbe hata 1889 Ellen G. White wakiwa Seventh Day Adventists wako na nini? Hawakuwa na kanuni ya kanisa. Ya church manual. Walikuwa nayo? Hawakuwa nayo. Umeshika hiyo point? Kwa hivyo hawakuwa na kanuni isipokuwa nini? The Bible. Wanasema Seventh Day Adventists have no creed but the Bible, but they hold to where certain well-defined points of faith. Nashika hiyo point gani? For which they feel prepared to give a reason to every man that asketh them. Kwa hivyo mtu akiwauliza wako tayari kutetea. The following propositions may be taken as a summary of the principal features of their religious what?
Faith.
Faith. Na ushike hiyo point, summary of the principal features of their faith, religious faith, upon which there is, so far as we know, entire unanimity throughout the body. Entire unanimity maana yake ni entire uniformity, yani wote waliamini kitu moja. Throughout the body maana yake throughout the church, maana the body of Christ is church. Haya, waliamini aje? Ya kwanza, they believe, unaona, they believe that there is one God, a personal, ama personal si ni mmoja, si ni kutoka from the word person, si persons, ni person, a personal spiritual beings or being, kumbe si beings. Na nilikuwa nafikiria ni tatu beings, a personal spiritual being, the creator of all things, omnipotent, omniscient, And eternal. Yaani ni mwenye nguvu. Eh? Yeye ndiye mwenye nguvu zote, si ndio? Anapatikana kila mahali, si ndio? Omniscient and eternal, infinite in wisdom, holiness, justice, goodness, truth, and mercy, unchangeable, and ever present by his representative, the Holy Spirit. Kwa hivyo, kwa maana Mungu is a personal spiritual being, ili apatikane kila mahali. Maana kimwili ako wapi? Mzee wa siku ameketi mbinguni, ameketi kama mzee wa siku. Lakini ili awe kila mahali, anakuwa kila mahali kwa njia gani? Holy Spirit. Na hiyo ni Biblia. Nisome andiko. Psalms 51 verse 11. Sisome. Soma Kiingereza. King James Version Bible kama iko, soma. Psalms 51 verse 11. Kwa hiyo God is everywhere by his representative, the Holy Spirit. So physically God is in heaven. But for him to be everywhere, anakuwa everywhere by his representative, the Holy Spirit. Au soma hiyo.
Cast me not away from thy presence.
Cast me not away from thy presence. Who is talking? David.
And take not thy Holy Spirit from me.
Tulia. So Mungu akiondoa spirit wake, roho wake, anaondoa his presence. Mumenielewa? Psalms 139 verse 7. Psalms 139 verse 7. So hii ni Yesu ama ili Mungu hawe pamoja nasi na awe kila mahali. Ako hapa na ako Marekani, ni kupitia kwa Roho Mtakatifu. Sisome. Verse 7. Are we there?
Yeah.
Psalms 139 and verse 7. Are we there? Now read.
Whither shall I go from thy spirit?
Whither shall I go from thy spirit?
Spirit.
Eh?
Or whither shall I flee from thy presence?
The Spirit of God, the presence of God. The Spirit of God, the presence of God. Are we together? Wangapi tuko pamoja? Mungu awabariki. Kwa hivyo Mungu ni mmoja, a personal spiritual being, not being, but spiritual being. Number two. Number two. Number two.
That there is one Lord,
That there is one Lord, who?
Jesus Christ,
Jesus Christ, the Son of the eternal Father.
Father.
Kwa hivyo tuko na Bwana mmoja ambaye ni nani?
Kristo.
Yesu Kristo, ambaye ndiye mwana wa Baba wa milele. Lakini hawa walitoa ya pili wakaandika the Trinity. The one by whom he created all things. Who created? God. By whom? By Jesus Christ. And by whom they do consist, that he took on him the nature of the seed of Abraham, for the redemption of our fallen race, that he dwelt among men, full of grace and truth, lived our example, died our sacrifice, was raised for justification, ascended on high to be our only mediator in the sanctuary in heaven. And ndio maana tutakuwa na subject ya sanctuary hapa tutajifunza. Jesus is our mediator, where through the merits of his shed blood he secures the pardon and the forgiveness of the sins of those who. Hey. So unaona, so hata bila kuendelea siko sawa hapo, umeona Trinity. So Seventh Day, original Seventh Day Adventist, hizi ndio fundamental principles zao. Wacha nikuonyeshe kuna ingine walibadilisha. Nataka kwenda kumaliza sasa, maana muda umeenda. Sasa nataka tuangalie. Sasa leo tulikuwa tunataka kuangalia kama Trinity ni kweli inasapotiwa na maandiko. Sasa kesho sisi tunaanza kujifundisha sasa fundisho letu. Je, Godhead inafundishaje hivi? Leo tumeprove ya kwamba Trinity ni uongo, ni uongo. Trinity ni uongo. Trinity ni uongo na ingii kwa akili. Sasa angalia, hii ni fundamental principle number 13.
13.
X ni 10 1 2 3. Umeiona? Inasema that as the man of Who is the who?
Sin. Papacy.
As though to change times and laws, the law of God, Daniel 7:25, and has misled almost all Christendom in regard to the fourth We find a prophecy of a reform in this respect to be wrought among believers just before the coming of who?
commandment.
Christ. Sasa wacha nikuwekee fundamental beliefs. Alafu niambie kama zinaendanisha, eh? Kuwekee fundamental beliefs. Fundamental beliefs, fundamental beliefs nikuwekee. Ah, si ndio hizo? Fundamental beliefs. Si umeona Seventh Day Adventist hii ni edition ya 2020. Kwa hivyo hii ndio edition latest ya 2020 wakati wa corona. Kuna vitu zingine wamebadilisha badilisha na washiriki wana habari. Ndio maana kanuni ya kanisa na hizi beliefs huwa zinabadilishwa baada ya miaka kadhaa, wanabadilisha hata baada ya miaka 5 wanabadilisha. Yaani Mungu nikigeuka nakaa kibadilika badilika. Unaona? Angalia, hizi ndio fundamental beliefs za kutoka mwaka wa 2020. Hii ni 2020 edition. Sasa angalia. Naomba niteremke. Fundamental na walifanya kama Wakatoliki. Mnaona Wakatoliki vile walifanya? Wakatoliki walienda wakatoa amri ya pili wakang'oa ya Mungu. Alafu akateremka amri ya 10 wakaisha mara mbili irudishe ile ambayo alipoteza. Alafu ya nne ikakuwa ya tatu, kisha wakarekebisha maneno. Sasa YCDA pia walifanya hivyo. Kesho nitakufundisha hiyo, nitakuonyesha. Ellen White alisema after I am laid to rest, great changes will take place among Seventh Day Adventists. Alisema great changes will take place. Mabadiliko makubwa yatafanyika na hii itakuwa ni mpango wa Mungu. Kesho nitakuonyesha si mpango wa Mungu. Sasa angalia. Ya kwanza hii ni ile ya tatu. Ya tatu. Angalia fundamental beliefs number 3 kwa Ellen G. State number 3. Acha nikuonyeshe. Number 3, number 3 inazungumzia the Holy Scriptures. Umeiona? Of the Old and New Testament. Walifanya nini? Waanza Sabato wakawa janja, shetani akawatumia wakawa wajanja, wakafanya hivi. Ona vile walifanya. Walichukua ya tatu wakaleta ya kwanza. Ndio msigundue kitu. Wakaiweka ikakuwa ya kwanza. Ndio msithubutu mkianza hivi mara ya kwanza pa mnakutana Trinity, Trinity imetoka wapi tena? Hapana. Akasema wacha tuchukue ile ya tatu tuilete ya kwanza, muone hakuna kitu tunabadilisha. Ni ku interchange, tume interchange tu. Sasa wakaenda ya pili. Wakaandika Trinity. Angalia Trinity, there is one God, Father, Son and Holy Spirit. Si ni fundamental beliefs zao. Lakini yetu original SDS hiyo namba 2 yao ndio namba yetu, namba 1 yetu. Tunasema there is one God, a personal spiritual being moja. Na ya pili Jesus, Lord, one Lord Jesus Christ, the Son of Eternal Father. Father huyu ako hapo juu, si ndio? Haya. Wao wakatumia ujanja. Wakatumia ujanja. Wakaileta ikakuwa ya Trinity. Alafu wakaenda hizo zingine wakisema kila mmoja akaweka kivyake. Wakasema hata wao si wajanja vizuri. Sijui walifikiriaje. Wakasema God the Eternal Father hapo juu. God the Eternal Father. Wakamweka peke yake, si ndio? Na huko juu alituambia there is one God, the Father, the Son and the Holy Spirit, a unit of three co-eternal persons. Wakasema God is. Sasa huyo one God is ndio huyo Father, Son and Holy Spirit, si ndio? Lakini wakaenda tena wakasema God the Eternal Father, huyo ni mmoja. Pili wakasema God the Eternal Son, huyo ni wa pili. Alafu watatu wakasema God the Eternal Spirit, si ndio huyu? God the Eternal Spirit. God the Eternal Spirit Was active with the Father and the Son in creation.
Was active.
Umeona? Sasa umeona vile wako na ujanja.
Ndio hii wamepanga kwa hii Biblia ya
Ah,
Hizo ni zile za zamani.
Ah, ah. Ndio hii wameanzia Trinity, Father, Son, Holy Spirit, Trinity.
Hii ni Biblia.
Wameandika 28 fundamental beliefs.
New King James.
Hizi Biblia wameleta za New King James. Si wameanza kuziharibu? Ndio maana Biblia original ni King James, si New King James. Hii King James.
New.
Sasa hii new wameleta ni kukoroga watu akili, maana unajua Waadventista Sabato wanaamini King James Version Bible, wakasema wacha tuwaletee New King James Version Bible, na wakaweka mafundisho ya huko nyuma. Sasa angalia, nataka tuende namba 13. Namba 13 imezungumzia papacy, si ndio? Vile alibadilisha sheria za nani? Za Mungu, na tunaona reform katika hiyo. Sasa angalia hapa. Namba 13. Namba 13. Namba 13. Hiyo ni baadhi tu ya zile ambazo wamebadilisha. Wakaingiza hata hiyo growing in Christ. Ndio hii namba 13 inasema nini? The remnant and its wanasema the church is the universal church is composed of all who truly believe in who? In Christ.
Universal Church.
Bora unaamini Kristo, wewe uko katika universal church hivi.
Hakika, hakika. Hakika, hakika.
Haya.
Si Catholic ni universal.
Ngoja. Ngoja niwaonyeshe. Haya, turudi kwa yetu ya 13, namba 13. Nyinyi hamjasikia wakisema ikiwa wewe ni Mkatoliki ukikuja kwa kanisa la SDA bora wewe ulibatizwa unafaa kula Pasaka. Hujasikia hiyo? Hamjasikia? Ukiwa wewe ni mshiriki wa Sunday, ukija kwa kanisa la SDA na hujabatizwa SDA, hata kama ulikula, nitakuwekea video hapa usikie pastor wa SDA vile anasema.
Tutajipanga kesho mwalimu, tukuje nazo zote hapa.
Hapa nitakuwekea usikie vile wanasema. Wanasema mtu wa Sunday akija kwa kanisa la SDA, hata kama ni Mkatoliki, akikuja kwa kanisa la Sabato, hiyo siku atembee tu hivi apate mnakula Pasaka, anafaa kule na nyinyi. Yesu alikula Pasaka na Mafarisayo na Masadukayo. Kwa nini? Hawakuwa na imani moja. Hawakuwa na imani moja. Angalia. Angalia, wanasemaje? Hii yetu wenye tunaamini hii. Hii ni ya Seventh Day Adventist original. Wanaamini that as the man of the has thought to change times and Wakang'oa hiyo.
Sin, purpose, laws.
Nasema hatutaki kuongea mambo ya papacy.
Hatutaki kufunua.
Hatutaki kufunua papacy. Ndio maana saa hii hawataki hata unabii uhubiriwe. Hawataki. Sema wacheni kuita watu pembe ndogo, wacheni kuita watu wanyama. Namba 13, msitishe watu. Sema the universal church is composed of all who truly believe in who? Ni Christ. Shika hiyo. Kwa hivyo kama wangeulizwa, wangesema mtu yeyote ambaye anaamini Kristo, basi we universal church. Sasa hili maana wanajua bado ndani ya kanisa bado kuna watu wako sober, si ati hawajui. So wakianza kubadilisha kitu wanaenda polepole hatua kwa hatua, na shetani mjanja abadilishi kitu mara moja pa. Badilisha, anaweka ka kitu, anaweka ka uongo, anachanganya na ka ukweli, unabaki mkifikiria bado tuko na ukweli, kumbe mmechanganyishwa ukweli na uongo. Na uongo. Hivyo ndio shetani wanafanya.
Hata ukiangalia hapo wameweka Revelation 14. Revelation 14. Therefore, which means they are not specific. Which Revelation 14 they are speaking about.
Yeah. So unaona? So walienda wakang'oa. Sasa hakuna hiyo fundamental principle ambayo inazungumzia papacy, wameng'oa, hawataki. Maana hawataki wataje papacy. Hawataki fundamental beliefs zao zionekane nyinyi ni kama mnapinga kanisa, Universal Church. Na hiyo Universal Church msiseme ni Catholic, hapana. Semeni ni kanisa lolote ambalo wanaamini aje? Wanaamini Kristo. Makanisa yote ya Jumapili wanaamini Kristo. Hata wa SDA wanaamini Kristo. Basi nyinyi wote Universal Church. Na sisi wote tunafaa kuwa kwa Universal Church. Sisi wote maana tunaamini Kristo.
The Universal Church ni Catholic. Kwa hivyo hakika ni sisi ni Wakatoliki.
Mimi kukwambia hivi. Sasa hili munielewe chenye nasema, sinimalizie na hii, alafu nitakuwa nimemaliza. Maana masaa imeenda na leo tumeanza kuchelewa, si kesho tuulizane maswali. Si ndio? Nataka usikie hii. Nataka usikie viongozi vile wanasema. Nataka usikie. Huyu anaitwa nani? Mnamfahamu?
Yes.
Kumbe mnajua hata ni mgonjwa. Mnamfahamu? Yeye ndiye Director of the Public Affairs and Religious Liberty Department ya Seventh Day Adventist Church. Saa hii yeye ndiye anasema we belong to the family of Christians who confess what?
The Trinitarian God. The Seventh-day Adventist Church is part of,
For example,
the Protestant World Federation or similar organizations. Kwa hivyo kama kuna organization yoyote inazungumzia religion, Seventh-day Adventist wako ndani. Hiyo ni ecumenism, wako ndani. Umeona? So wanakubali ya kwamba we belong to the family of Christians who confess Trinitarian God. Ukikataa huyo Mungu, wewe uko pamoja na wao. Kwa hivyo wao ni familia hiyo. Kwa hivyo kama Wakatoliki wanaamini hivyo, wao ni wa familia hiyo.
Rudisha. Rudisha.
Oh, nirudishe. Ndio hii. Haya. Ingine ndio hii. Hiyo ndio hii. Hii. Umeona? Hii ni JN Andrews, March 6, 1855. Ama hiyo Review and Herald hiyo. Nasema the doctrine of Trinity which was established in the church by the Council of Nicaea AD 325. Kwa hivyo hii na nitakuwekea video ya Bishop kesho. Bishop anasema fundisho la utatu ilipangwa na Wakristo, walikaa chini wakatengeneza Mungu wa utatu. Bishop hata wa Sunday, si hata Msabato, wa Sunday anasema lakini na imeandikwa, Jane Andrews aliandika, huyo ni one of the pioneers of Seventh Day Adventist. Anasemaje? Kwamba fundisho la utatu ilianzishwa na kanisa katika Council of Nice ama Nicaea mwaka wa 325. These doctrines destroyed the personality of who? And his son Jesus our Lord. Na si hata nyinyi mumeona. Si tumesoma fungu hapa tukaona ina destroy personality. Sasa la mwisho ambalo nataka tuelewe ni hili, alafu nitakuwa nimemalizia hapo. Na mahali ambapo baada ya kubadilisha hii ni ya 1891. 1981. 1981 Ellen White alikuwa amekufa. Si alikufa 1915. Kwa hivyo hii ni Adventist Review. Mmeona hizi wanaletanga hizi Adventist Review, hizi magazines wanapeanga hata watu kusoma. Hizo ni kuonyesha mwendelezo wa vile wamekuwa wakibadilisha mambo na mafundisho yao, wanaweka hata huko. Unaona wanasemaje? In 1981 the SDA General Conference President Neil C. Wilson announced to the General Conference meeting in Dallas, Texas, that the church and officially adopted the Trinity doctrine. Kuadopt ni kufanya nini? Ni yenu. Ukiadopt mtoto ni wako? Alikuwa wako?
Hapana.
Oh, kumbe si fundisho la SDA, ni kuadopt walifanya nini? Sasa swali ni je, this is the question. Before 1981 YSDA walikuwa wanaamini nini? Walikuwa wanaamini Trinity?
Hapana.
So prior to 1981, Seventh-day Adventists never believed in Trinity. So what happened? They adopted that doctrine in which year? Wanasema
Which now
that the church and officially adopted the Trinity doctrine, which was now number 2 in the church's 27 fundamental beliefs. Lakini juzi wameongeza ingine ikakuwa 28. Inasema
He wrote,
he wrote, there is another universal and a truly Catholic organization, the Seventh Day Adventist Church.
Universal ile ya number 13.
Ile namba 13.
Ukiwa na simu unaangalia tu hivyo Adventist Review March.
Unaandika hivi, unaandika Adventist Review March 1981 paragraph 3.
Utaiona tu.
Hizi review zile wanachukua bure bure,
Kuna hela wanaweka huko ndani, wanataka watu wasome. Unaona?
Tunang'ang'ania.
Ndio maana unaona wakizitoa wanahakikisha kwamba wanasambazia watu, hata watu wapewe bure waende wasome.
Na sisi tunang'ang'ana.
So hela wameweka huko ndani na wameficha hapo ndani, hautajua. Lakini ukisoma ukiwa na akili yako imefunguka, utaelewa. Utaelewa. So kufika hapo naomba tu
Niwasomee ya mwisho.
Hii inatuambia, hii ni Manuscript by Ellen G. White volume 20 ya page 151. Inasema we cannot now step off the foundation that God has established. We cannot now enter into any new, for this would mean apostasy from the truth. Sasa hii ndio nitafundisha kesho hii. Nitaonyesha how can we step off. Maana Leo ukiuliza wa SDA watakwambia ukitoka kwa hiyo organization ya General Conference umeondoka katika foundation.
Hao ndio wanafundisha hivyo.
Wanafundisha hivi, lakini sisi kesho tutaangalia which is the foundation which we are not supposed to step off that foundation. Kesho. Na how do people enter into new organization? Maana leo wa SDA wanakuambia ukitoka kwa General Conference uwe kwa mfumo mwingine, wewe umeingia katika new organization. Wanakuambia hivyo, na bado watakutoa ile hii nukuu. Sasa hii nukuu tutaielewa kesho vizuri.
Umetoka, unasema umetoka kwa kanisa.
Wanakuambia umetoka kwa kanisa, unaona nukuu inasema usiingie katika new organization. Sasa kesho tutaangalia watu wanaingia kwa new organization kwa njia gani?
Wao ndio new organization.
Hiyo ndio tutaangalia kesho. Nani ndio new organization? Niwaulize swali. Ukienda kwa kampuni, upate hii kampuni inaitwa kampuni ya Yana Tires. Mnaijua? Yana Tires yenye inatengeneza gurudumu. Uende kama leo uache hiyo imeandikwa tu vizuri Yana Tires.
Na kuna gurudumu.
Wameweka gurudumu hapo kuonyesha symbol yao ama ishara yao ama logo yao ni gurudumu, kumaanisha wanatengeneza gurudumu. Kesho upate wameandika wamechora logo ya mkate, logo ya mkate. Nini kitakuja kwa akili yako?
New management.
Under new,
Wanauza mkate ndani.
under new, na kile ambacho wanauza huko ndani si gurudumu. Basi angalia hapo, angalia hapo.
We are not selling the three angels message now, we are selling
Msalaba.
We are selling ecumenism. Now we are not, we are united with ecumenism, and now what we believe is different from what we believed.
Yaani
1995, all of a sudden, hey, what is happening?
ukibadilisha bana au logo lazima ubadilishe
Mafundisho lazima.
Management imechange.
Yeah, under new management. So hii imetekwa, this is under new management. Hii, under new management. Lakini tutakuja kuangalia zaidi. Hii ilikuwa tu ni introduction ya leo. Hiyo ni introduction. Hata tujaanza kuchambua, ni introduction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Situkomea hapo.